Mtazamaji wa MCL Digital, leo baraza la wazee wa Chadema likiongozwa na katibu mkuu wa baraza hilo limetoa tamko kuhusiana na hali ya usalama inayoendelea nchini, likihusisha masuala ya utekaji na mauaji, matukio yanayodaiwa kushamiri nchini.
Tumeona tubebe jukumu la kutuma ujumbe maalum wenye ushauri kwa Rais John Pombe Magufuli ili achukue hatua ya haraka kulinusuru taifa letu lisiyumbe na kutumbukia katika janga. Hali imezidi kuwa mbaya zaidi karibu kila siku kunapokucha. Kama ni matukio ya kutekwa, kuteswa, kuuawa na vitisho vya kutekwa na kuuawa kwa wanasiasa wanaotoa mawazo mbadala na kuikosoa serikali ya Rais Magufuli na viongozi wake yameongezeka zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari katika mkutano uliofanyika katika makao makuu ya ofisi za Chadema zilizopo mtaa wa Ufipa jijini Dar es Salaam, katibu mkuu huyo ametoa wito kwa serikali.
Pamoja na hali hii ya kutishia mustakabali wa taifa hili, bado tunatoa ushauri kwa serikali yetu, kwa rais achukue hatua. Ni vizuri kusikiliza kelele hizi zinazopigwa na kilio ambacho kinasikika, pamoja na mikutano ya hadhara kuzuiliwa, lakini kuna kilio kikubwa sana katika vyombo mbalimbali, kwenye mitandao kuna kilio kikubwa. Kwa hiyo tunashauri wasipuuzie kilio hiki, kwa sababu wasipofanya hivi na kuendelea kutoa hizi kauli tata, tunachelea kwamba kauli zao hizi zitawapeleka mahakama ya ICC kama ambavyo imetokea katika mataifa mengine.
Aidha, kuhusu hali ya usalama wa nchi anasema
Taifa letu linapita katika kipindi kigumu na majaribu makubwa ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Nchi inazidi kuvimba na watu wanahitaji kupumua. Ni muhimu wenye dhamana walione hili. Wasipoliona hili, nchi yetu inakoelekea ni kubaya. Ni lazima kama taifa tuchukue hatua mapema kabla hatujachelewa, hasa ya kusikilizana katika tofauti za kimawazo na mitazamo.
Aidha, katibu mkuu huyo amesisitiza Rais Magufuli akutane na wazee kuzungumzia mustakabali wa taifa hili.
Rais atoe fursa azungumze na wazee. Unajua, kukubali kuzungumza sio kushindwa wala sio udhaifu. Juzi hapa tumeshuhudia taifa kubwa kama Marekani walikuwa kwenye msuguano mkubwa sana na Korea Kusini, lakini tumetangaziwa kwamba Trump anakwenda kukutana na huyo kiongozi au rais wa Korea ya Kusini. Watu wanazungumza. Nchi jirani hapa Kenya, wote tulijua vurugu ambayo ilitokea, lakini busara zimewatuma, na sasa hivi tunavyozungumza, kama wote ambavyo tunafahamu, rais wa Kenya na mpinzani mkuu, rais wa mioyo ya Wakenya Raila Odinga, wamekaa na kuzungumzia tofauti zao. Kwa nini taifa letu la Tanzania ambao tulikuwa ndio kiongozi wa kushauri mataifa mengine, sasa tunakuwa ni wanyuma? Sasa wazee sisi tunamshauri rais akubali kukaa na wazee.
Hivi ndivyo mkutano huu wa waandishi wa habari na baraza la wazee la Chadema unamalizika, ambapo katika kikao hiki baraza hilo limesisitiza na kumtaka rais akutane nao ili wajadili kuhusiana na hali inavyoendelea ya usalama nchini na kutafuta ufumbuzi wa changamoto zilizopo.
Elizabeth Edward, MCL Digital, Dar es Salaam.